Mwaka wa 2005, mara baada ya ndugu Jakaya Kikwete kushinda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliunda baraza lake la mawaziri. Jukumu mojawapo la wajumbe wote wa baraza hilo ilikuwa ni kuhakikisha wanabaini hali ilivyo kwa shule za kata zilizokuwa zinajengwa, kuhakikisha shule hizo zote zinakamilika na zinawapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Hiyo kwa hakika ilifanyika vizuri na Jakaya Kikwete tangu mwaka 2005, 2006, 2007, 2008 hadi mwaka 2009. Na kuomba msikilizaji wangu ukumbuke kuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, muumini wa uwazi na ukweli, alisimamia vizuri MEMKWA, kwanza kwa kuhakikisha vijana wote wenye sifa ya kwenda shule hata kwa lazima wanaandikishwa na kupata elimu ya msingi. Hilo MwanaKwetu alishuhudia katika mji wa Kasulu kati ya mwaka wa 2000 hadi mwaka 2003. Hapa vijana wote walioikosa elimu ya msingi, waliojiingiza katika kazi za majumbani, viwandani, biashara ndogo ndogo kama vile kuuza karanga, walikamatwa Kasulu mjini na kurudishwa makwao na kuandikishwa shuleni kwa lazima, huku serikali ikisimamia zoezi hilo chini ya serikali za mitaa na vijiji kwa msaada wa Auxiliary Police, yani mgambo, na jeshi la polisi Tanzania.
And love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Hii serikali ya awamu ya tatu iliwekeza katika kuboresha miundombinu ya elimu tangu elimu ya msingi na sekondari za kata, na kila kata kuhimizwa kujenga shule yake, huku serikali ikijenga madarasa mengi mapya na nyumba kadhaa za walimu nchi nzima. Rais Jakaya Kikwete chini ya mawaziri wake wakuu wawili kwa nyakati tofauti, yaani Edward Lowassa marehemu kwa ile sehemu ya kwanza na Mizengo Pinda kwa sehemu ile ya pili, walipambana kufa na kupona katika maboresho ya elimu ya msingi na sekondari, kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na Fredrick Sumaye ambaye aliwapa kijiti ndugu hawa. Kikwete aliucheza vizuri mchezo huu wa maboresho ya elimu Tanzania kwa kuamua shule nyingi za sekondari kuzihamisha kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwenda TAMISEMI. Haya yatabaki kuwa maamuzi ya kishujaa ya serikali ya awamu ya nne.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always take a chance at Jabulani.
Hapa MwanaKwetu anatoa heko kwa rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete. Hilo MwanaKwetu anasema bayana kuwa waliofanikisha hilo Mwenyezi Mungu atawalipa iwe duniani au huko huko ahera. Haya MwanaKwetu anayatayarisha huku akiwa shuhuda kwa macho yake tangu akiwa mkurufunzi wa walimu, afisa elimu msaidizi daraja la tatu chini ya wizara ile iliyokuwa elimu na mafunzo ya ufundi. Pia alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Kihesa wakati huo mkoani Iringa, lakini pia alikuwa mwanahabari na baadaye kuwa mkurugenzi mtendaji. Katika haya yote MwanaKwetu analikumbuka hili. Disemba 2005 alijulishwa na mjumbe wa kamati ya siasa kata Kihesa Bi Zainabu Kufa Kunoga, mjumbe mwenzake, kuwa kesho yake wajumbe wote wa kamati ya siasa kata hiyo wanatakiwa kuwepo mtaa wa Semtema A. Kutakuwa na mapokezi ya ugeni wa naibu waziri Mathayo David Mathayo ambaye atatembelea majengo ya shule moja ya kata ambayo ilikuwa inajengwa na ilikuwa haijapewa jina, ili kuona maendeleo yake kuelekea kuwapokea kidato cha kwanza mwaka wa 2006. Mapema siku ya tukio hilo, MwanaKwetu alikuwa na kipindi la somo linalofahamika kama Communication Skills. Kwa hiyo aliingia darasani Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa. Kipindi kilipokwisha, alikwenda katika eneo la tukio na kuwakuta wajumbe wenzake wamefika wote, huku wakiwa wamevalia sare za CCM, mashati ya kijani na suruali nyeusi, huku akina mama wakiwa wamevaa kanga, vitenge pamoja na sketi za rangi nyeusi.
Katika wajumbe hao ambaye hakuvaa sare alikuwa ni Mwanakwetu peke yake. Mwanakwetu akawaomba msamaha kwa kuwa alikuwa darasani na hivyo hairuhusiwi kuingia darasani na sare za Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wa kata hii walilielewa hilo. Naibu Waziri Mathayo David Mathayo alifika na kukagua jengo hilo huku akipiga picha mwenyewe, alafu akaomba kuongea na wananchi waliokuwapo. Miongoni mwao ni kamati ya siasa ya kata ya Kihesa ambayo diwani wake alikuwa akifahamika kama Mheshimiwa Musa wa Nguvu, ambaye alikuwa diwani wa Chama cha Mapinduzi. Waziri Mathayo David Mathayo alisimama na kusema maneno haya: jamani, ninawashukuru kwa kujitoa katika michango yenu. Hadi hapa nimeambiwa shule hii ipo jirani na chuo kikuu cha Tumaini Iringa. Hapa nilipofika ninatoa pongezi tele na ninaungama mbele yenu kuwa shule hii mapema Januari 2006 itapokea wanafunzi 150 wa kidato cha kwanza. Na agiza afisa elimu mkoa wa Iringa hakikisha shule hii inapangiwa wanafunzi hao.
Haya material yanaitwa marine board, yakinyeshewa na mvua yatapinda. Kwa hiyo dari hili litapinda. Kwa hiyo kuna haja kabisa ya sisi tusaidie katika hatua hii tuliyofikia, tuweze kuchangia na ofisi hii ili ofisi hii iweze kuisha haraka iwezekanavyo. Mimi binafsi baada ya kuona ujenzi mzuri huu na hatua hii nzuri ambayo wenzetu wameshafikia mpaka sasa hivi, nitachangia mifuko 500 ya saruji.
Waziri Mathayo David Mathayo alipomaliza maneno hayo akauliza, je, kuna swali? Wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Kihesa wanaongelea chini chini, huku mwenyekiti wa mtaa huo Bi Zainabu Kufa Kunoga akasema kwa sauti ya chini, hivi kweli shule hii itaweza kupokea wanafunzi Januari wakati iko machakani namna hii? Maneno haya Bi Kufa Kunoga aliongea kwa sauti ya kunong'ona. Mwanakwetu hapo hapo akanyosha mkono wake kuuliza swali hili. Mheshimiwa Waziri, umesema shule hii itapangiwa wanafunzi wa kidato cha kwanza Januari 2006. Hilo ni jambo zuri, lakini hadi majengo haya unavyoyaona yalivyo, wananchi wamejenga, wamepambana kwa muda mrefu kupitia michango yao na wahisani kadhaa. Je, sasa tunakamilisha vipi umaliziaji wa majengo haya kwa kupata mbao, kuweka bati, mbao za kufundishia, ujenzi wa vyoo, ofisi ya walimu, milango na madirisha? Waziri Mathayo David Mathayo alimuomba mkurugenzi wa manispaa ya Iringa wakati huo Bi Telesia Mbando, huyu ambaye alikuja kuwa baadaye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, kulijibu swali hilo kutoka kwa Mwanakwetu. Bi Telesia Mbando alisema maneno haya: Chama cha Mapinduzi, msiwe na shaka, manispaa italeta vifaa vyote vya maboresho vya madarasa haya matatu, ofisi ya walimu moja na vyoo vya walimu na wanafunzi, lakini nyinyi muendelee kujitoa katika ujenzi huu hadi utakapokamilika. Huu ujenzi ni endelevu. Hapa panatakiwa maktaba, panatakiwa maabara na hata nyumba za walimu ambapo vitu vyote hivyo havipo.
This choice I made didn't work out the way I thought it would. This choice of mine, oh, Mama said to me.
Siku hiyo waandishi wa habari walikuwepo katika msafara huo. Mwanakwetu anaowakumbuka ni mwandishi wa habari Francis Godwin ambaye ndio yule anayemiliki ile blogu na akaunti ya YouTube ya Matukio Daima, Elias Ali na marehemu Daudi Mwangosi. Hapo hapo Daudi Mwangosi akamfuata Mwanakwetu na kusema maneno haya: Makwega, mbona unamuuliza swali waziri? Hapa Makwega mnampa kazi ngumu mkurugenzi mtendaji wetu Bi Teresia Mbando. Haya tungeyaongea wakati waziri kaondoka. Teresia Mbando tupo naye siku zote na hana tatizo na sisi wanahabari. Msafara wa naibu waziri sasa unaanza kuondoka. Bi Zainabu Kufa Kunoga akamjibu Daudi Mwangosi, leo Makwega sio mwanahabari, leo hii Makwega ni mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Kihesa. Hapo hapo Daudi Mwangosi akapanda gari la mkurugenzi Teresia Mbando huku analalamika na kuondoka zao. Huku wajumbe wa kamati ya siasa kata ya Kihesa tunaondoka kurudi majumbani kwetu kwa miguu. Bi Teresia Mbando, dada Mwanakwetu ambaye sasa ni mstaafu, alifanya kazi hiyo vizuri sana na shule hii kupokea kidato cha kwanza kama alivyoungama mbele ya hadhara hiyo. Kumbuka tu siku hiyo naibu waziri Mathayo David Mathayo ambaye hakuwa waziri wa elimu wala hakuwa naibu waziri wa TAMISEMI, alitoka wizara nyingine kabisa.
Wakati huo shule hii ndiyo ilikuwa sekondari ya pili katika kata ya Kihesa, ambapo ya kwanza ilikuwa ni ile Iringa Girls ambayo shule hii ipo tangu mkoloni. Hivi sasa shule hii inaweza kuwa na miaka karibu 18 19, huko kidato cha 4 waliohitimu hadi sasa wanaweza kuwa karibu kwa miaka karibu 14.
Karibu yako nzuri rafiki, lakini na kasoro rafiki, na chakula chako siwezi kula. Utaniuliza sababu yake, nitakueleza. Niliwasikia mkiniteta, wewe na mkeo uko jikoni, kuleni wenyewe, mimi natoka. Chakula cha masimango niye sipendi.
Msikilizaji wangu, ukiyatazama vizuri haya maelezo utabaini kuwa ndugu Kikwete hapa alijaribu kuunganisha vizuri yale yaliyofanywa na Mkapa wa awamu ya tatu yanaunganishwa vizuri kiutendaji na ya awamu ya nne. Mawaziri wote walizunguka nchi nzima bila ya kujali wizara zao, na siku iliyofuata vyombo vya habari viliripoti shughuli ya mawaziri wote waliokuwa wamegawanyika nchi nzima kufuatilia ujenzi wa shule za kata. Wimbo ulikuwa ni maboresho ya shule za kata. Kwa hakika wananchi walijenga maboma huku serikali ikimalizia majengo hayo ambayo yalitumika kama madarasa, na zoezi hilo lilikuwa endelevu kwa baadhi ya maeneo yenye wakazi wengi, mathalani Vwawa na Mlowo katika halmashauri ya Mbozi mkoani Songwe. Katika wilaya ya Lushoto, enzi ya mkuu wa wilaya Alhaji Majid Mwanga, Wasambaa walimaliza uhaba wa majengo ya madarasa huku wakihamia katika ujenzi wa maabara na nyumba za walimu. Wilaya nzima maboma yakajengwa kwa nguvu za wananchi. Swali la kujiuliza, je, serikali ya awamu ya 5 na 6, je, ilifanya tathmini ya majengo mangapi ambayo yapo katika ngazi ya maboma hata kwa maabara na nyumba za walimu? Je, majengo haya yamekamilishwa? Katika maeneo mengi majengo mapya yalianzishwa huku majengo kadhaa kubaki kama yalivyo, yakiendelea kupigwa na mvua na kupigwa na jua, miaka nenda miaka rudi, huku serikali ya awamu ya 5 na 6 zikianzisha miradi mipya katika shule hizo, hususan madarasa mapya, majengo yale yakibaki viporo. Swali ni je, kila eneo lenye miradi mipya sasa hakuna miradi viporo? Msikilizaji wangu, unaweza kujipa jibu kwa kuangalia eneo ulipo. Upi ni mradi mpya na upi ni mradi kiporo? MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Serikali ya awamu ya 6 ina wajibu mkubwa wa kuimalizia miradi yote iliyosimama kwa sasa ambayo ilijengwa hasa kwa awamu ile ya 4. Kinyume chake, kuiacha miradi hiyo ni kupoteza fedha na nguvu za wananchi. Kuipa kisogo miradi hiyo ni kuwavunja moyo wananchi katika ushirikishwaji wao katika kila miradi ya maendeleo. Katika kila eneo lenye miradi ya zamani isiyokamilika iainishwe mara moja, fedha za maendeleo zipelekwe huko kuimalizia. Viporo vya ndugu yetu Jakaya Kikwete ambavyo hivyo ni viporo vya CCM na ni viporo vyetu sisi wenyewe Tanzania. Msikilizaji wangu, rejea majibu ya Bi Teresia Mbando kwa CCM pale Semtema kata ya Kihesa mwaka 2005 wakati wa ugeni wa naibu waziri Matayo David Matayo, ambapo Bi Teresia Mbando alimalizia kwa maneno haya: nyinyi muendelee kujitoa katika ujenzi huo hadi utakapokamilika. Huu ujenzi ni endelevu, na hapa panatakiwa maktaba, maabara bora na hata nyumba za walimu. Kwa hiyo uwepo wa maabara, uwepo wa maktaba, uwepo wa nyumba bora za walimu ni jukumu la serikali ya awamu ya 6 na hata serikali ya awamu zijazo. Fedha za maendeleo zinatakiwa kwenda katika miradi iliyokwama kama vile kukamilisha maabara zote za shule za kata nchi nzima, Kuziwekea vifaa vya maabara ili kuongeza idadi kubwa ya vijana wa Kitanzania wanaosoma masomo ya sayansi. Hili linaweza kuongeza mafanikio makubwa ya sayansi kwa Watanzania na hata kuweza kuongeza nafasi za ajira za sayansi ndani na nje ya taifa letu. Uanzishwaji wa miradi mipya hauna shida, lakini kuto kukamilisha miradi ya zamani kunakatisha mawasiliano ya awamu moja kwenda nyingine. Msikilizaji wangu, rejea maelezo haya. Rais Jakaya Kikwete chini ya mawaziri wake wakuu wawili kwa nyakati tofauti, yani Edward Lowassa na Mizengo Pinda, walipambana kufa na kupona katika maboresho ya elimu ya msingi na sekondari, kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na Frederick Sumaye ambaye aliwapa kijiti ndugu hawa. Kikwete aliucheza vizuri mchezo huu wa maboresho ya elimu ya Tanzania kwa kuamua shule nyingi za sekondari kuzihamisha kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwenda TAMISEMI. Na haya yatabaki kuwa maamuzi ya kishujaa ya serikali ya awamu ya nne. Mwanakwetu anaamini kuwa kama serikali ya awamu ya sita inamalizia ujenzi wa maabara zote nchi nzima na kuziwekea vifaa, kwa hakika huo utakuwa ushujaa wa serikali ya awamu ya sita. Chama cha Mapinduzi kina wajibu mkubwa wa kutathmini viongozi wapya wanaochaguliwa. Kwanza wawe na jukumu la kumalizia viporo vilivyobakizwa na wenzao, kisha hapo ndipo waanze miradi yao mipya. Mawaziri wajitahidi kutambua wanapokuwepo katika vikao vya baraza la mawaziri, wanajadili ajenda zote katika vikao kutoka wizara zote, na wanapotoka nje ya vikao, ule umoja wao wa baraza la mawaziri vikaoni wa ubebe wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao nje ya vikao vya baraza la mawaziri. Maana kinachoonekana ni umoja vikaoni, nje ya baraza hilo kila mmoja na lake. Mathalan, wewe ni waziri wa michezo, unakutana na hoja ya shule ya kata haina choo katika ziara zako za kimichezo, sio jimboni kwako. Hapa wewe una wajibu wa kuwaongoza wananchi kuweza kujenga choo chao cha shule yao ili watoto wao wasipate shida na wasipate magonjwa ya kuambukiza kama vile kichocho na magonjwa ya kuhara. Waziri wa sheria unakutana na hoja kamati ya mradi wa maji kijijini inasuasua, pengine jamii hiyo inakunywa maji bila ya kuweka dawa. Lazima hilo litatuliwe na sio kumngoja waziri wa maji afike. Jukumu hilo kwa sasa linafanywa vizuri na waziri mkuu wa sasa Kassim Majaliwa Majaliwa peke yake, na linatakiwa kufanywa na kila waziri popote alipo, kama wanavyozijadili ajenda hizo katika baraza lao la mawaziri. Kwa hakika Mwanakwetu anasema kuwa kama Rais Jakaya Kikwete alivyomaliza viporo vya Benjamin Mkapa, hivyo hivyo rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ana wajibu wa kumaliza viporo vyote vya wenzake, yani John Pombe Magufuli na Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Mwingine nilifikiri mapenzi ni jabari ambalo linaweza kumshika mtu na kumtoa roho yake mara moja. Kumbe sivyo hivyo, ilikuwa ni akili ya utoto inanisumbua ye. Akili ya utoto ilinisumbua jamani, akili ya utoto ilinitatiza ye. Sipati kusema mumini minakonda ye. Kwa hivi sasa nimeshakuwa jamani, mimi naelewa nini maana ya mapenzi, na pia nafahamu nini kitu kupenda, na tena naamini mapenzi yanaua, sio kesho hata leo hii mimi naweza kufa juu ya mapenzi. Sio kesho hata leo hii mimi naweza kuiaga dunia juu ya mapendo. Nifanyeje? Chapter 1. Mfano mzuri ni huyu mpenzi wangu jamani, ananisumbua he. Sweet baby ananitatiza jamani, baby Adija ananitatiza mama. Baby,
Wakati Rais Samia sasa anamalizia ziara yake huko Korea, akumbuke sana hili la viporo vya wenziwe. Mwanakwetu upo, kumbuka tu Jakaya Kikwete mahiri wa kumalizia viporo vya wenziwe. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
nikikosa kumuona kwa muda wa siku moja tu sina raha jamani. Nakati Ronga. Nikikosa kumuona kwa muda wa siku moja tu sina raha masikini ye. Hata iwe usiku wa manane nitakwenda kwao, hata nisimuone kwa sura yake yeye. Nikisikia sauti.